Zinazokubalika. Tusifanye kazi kwa kuwakera wengine. Tumeshakutana na makundi mengi, ma DJ tushakutana nao, wenye kumbi tumeshakutana nao, lakini na nyinyi ni sehemu ya jamii ya Wazanzibari na ni sehemu ya sanaa. Kwa hiyo tumekuiteni na nyinyi kuunga nguvu kwa pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu za nchi zinafuatwa na kila mmoja wetu popote pale alipo. Kwa hiyo karibuni sana, kila mmoja alikuwepo hapa ataeleza machache alionayo kwa muktadha na mkabala huo huo wa kuhakikisha kwamba tunalinda mila zetu, silka zetu na desturi zetu, lakini pia tunazingatia sheria za nchi yetu. Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni linaongozwa na sheria namba 7 ya mwaka 2015 ambayo ina majukumu mengi, pamoja nayo ni kulinda na kuzingatia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Sote tunafahamu kwamba sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni burudani. Kwa kuwa sanaa ni burudani, sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, wapo ambao wanapata riziki zao kupitia sanaa, lakini wako ambao wanapata burudani kupitia sanaa. Ukijumlisha hayo yote ndio unapata sanaa ni kazi, sanaa ni ajira, sanaa ni burudani. Tuko hapa katika kubadilishana mawazo kuhakikisha burudani inakwenda vizuri, sanaa inakwenda vizuri, na kila mmoja anaishi maisha ambayo hatamwathiri mwingine. Kama tunavyojua jamii yetu ya Wazanzibari, Zanzibar ni visiwa ambavyo masafa yake pia ni madogo, hakuna masafa makubwa sana, lakini vyovyote viwavyo tunaishi na jamii ambayo ipo karibu karibu sana. Tunapofanya kazi zetu, tunapofanya burudani zetu, tuhakikishe tunafuata misingi imara ya kanuni na sheria zilizopo ili kuhakikisha hatuwakwazi watu wengine. Wepi hao? Katika jamii ya Wazanzibari tumekabiliwa ama tuna jamii ya wanafunzi ambao wanasoma, hawa wawe wa madrasa, wawe wa mashule ama skuli. Hawa wanafunzi wanahitaji utulivu katika kufanya kazi zao. Lakini pia kuna wazee ambao wao wanahitaji utulivu zaidi. Kuna hospitali, kuna wagonjwa, kuna misikiti, kuna watu wanacha Mungu, kuna makanisa, lakini pia kuna watu wenye shughuli za kiserikali na kazi ambao wanahitaji kufanya kazi zao za kila siku. Na kwa jumla yote, kuna wakati wa mapumziko kwa jamii ya watu wote. Kuna wakati watu wanatakiwa wapumzike ili asubuhi waamke waende na kazi zao. Sasa ikiwa wewe unafanya burudani, unafanya kazi yako, isimuathiri jirani yako, isimuathiri mwenzako. Tufanye kazi kwa kuzingatia hali, mila, silka, desturi. Kwa hiyo hao waliokuwepo hapa wote watazungumza katika muktadha huo kwa kuzingatia kazi vipi iende vizuri kama kazi ya sanaa, kwa kuzingatia mila zetu, taratibu zetu, silka zetu, jamii zetu zinatakiwa ziishi vipi. Kwa kawaida Wazanzibari wana tabia ya upole, usikivu na utulivu. Hiyo ni miongoni mwa sifa za Wazanzibari. Kwa hiyo kuchukua nafasi hii kukaribisheni sana wote na kuwakaribisha watoa mada mbalimbali ambao wapo hapa leo. Tunashirikiana na wadau wote wa Zanzibar. Sekta ya sanaa na utamaduni ina wadau wengi sana, ama ina tunasema washirika wengi sana. Kwa hiyo wote wapo hapa na tunashukuru wote kwa mashirikiano makubwa na mema mnayotupa. Hasa shukurani maalum na za pekee ziende kwa wajumbe wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni, hasa mwenyekiti wetu Bi Mariam Hamdani. Lakini kwa namna ya pekee tuko kwenye Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita na Katibu Mkuu Bi Fatma Hamad Rajab. Lakini kwa namna ya pekee na kubwa zaidi, nachukua nafasi hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa namna anavyotuongoza Wazanzibari na namna alivyotoa kipaumbele kwa sekta ya utamaduni ama sekta ya sanaa katika awamu zote za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tangu awamu ya kwanza mpaka awamu hii ya 8. Rais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi Ametoa kipaumbele maalum.